Swali langu jamani, dogo kabisa, dogo kabisa, baada ya kusoma andiko lifuatalo, alafu nitauliza swali la msingi. Waislamu wote hawaamini kwamba Yesu alibatizwa. Wakristo wanaamini Yesu alibatizwa, mkono juu. Haleluya, tuteremshe. Wakristo ambao baada ya kubatizwa Yesu na wao wakabatizwa, mkono juu. Amen. Kwa hiyo Yesu kabatizwa, Wakristo wamebatizwa. 11:29, niulize swali.
11:29 Mathayo nasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. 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 Kwa kuwa Yesu alibatizwa, mmejifunza kwake. Sasa swali langu, Yesu alioa ili nyinyi mnaoa?
Haya, mwenyekiti, swali hilo. Naomba nimpandishe yule yule kijana yule yule mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangarawe.
Naam, Wakristo haleluya.
Amen.
Naam. Waislamu, amani ya Bwana Yesu iwe nanyi. Kijana ameuliza, ametoa aya Mathayo 11:29 pale Yesu aliposema jiteni nira yangu mjifunze kwangu. Sasa kijana akaweseka akasema, ninyi mnaoa. Mwana bwana kauliza kuhusu kuoa. Hasa wapi Yesu kaoa ili mjifunze kwake? Sasa labda msomaji tumpeleke shule huyu bwana Mazinga pale kumjua Yesu kwanza.
Naam.
Tatizo hamjui Yesu. Soma Tito 2:13.
Tito 2:13 nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Ndio. Unaona? Kijana kataka Mungu aoe ndio tujifunze kwake. Sasa Mungu haoi. Yesu ni Mungu haoi. Waislamu wanaelewa hiyo. Yesu kwa vile ni Mungu haoi. Yesu kwa vile ni Mungu haoi. Ila Mungu ambaye ni Yesu ametoa sisi tuoe. Yaani Mungu haoi, ila Mungu ameamuru sisi tuoe. Umeona maneno haya? Kwa hiyo Yesu sio kwamba aoe, Mungu haoi. Ila sisi tunajifunza kwa Mungu ambaye ametuambia hivi tuoe. Msomaji, labda sasa tuwafundishe Mungu amesemaje.
Naam.
Nenda kwanza Yeremia 29 aya 5 hapo.
Yeremia 29:5.
5. Kwa hiyo Mazinge, Yesu haoi kwa sababu ni Mungu, ila Mungu ambaye ni Yesu anasema sisi tuoe ambaye ni wanadamu. Kwa hiyo
29:5 Yeremia. Nitasoma katika jina la Yesu.
ubarikiwe.
Jengeni nyumba
Mungu ambaye ni Yesu amesema jengeni nyumba, aha.
mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Mkakae ndani ya hizo nyumba, aha. Ndio. Ndio.
Oeni wake,
Yaani Yesu akatuambia sisi tuoe wake, sio yeye aoe, yeye ni Mungu haoi, ila Yesu anasema tuoe wake. Umeona maana?
oeni wake, mkazae wana na mabinti.
Oeni wake, mkazae wana na binti.
Kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume zenu binti.
Ndio. Unaona, Mungu ambaye ni Yesu amesema tuoe. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu sababu Yesu katuamua katuoe. Kwa sababu ni Mungu aoe, Mungu haoi. Mazinge vipi?
Shule.
Eti anataka Mungu aoe. Wewe bwana vipi? Eti anataka Mungu aoe. Mungu aoe, Yesu ni Mungu hawezi kuoa. Ila Mungu ambaye ni Yesu sasa tuoe. Ndio maana tunaoa mke wetu mmoja. Maana maneno haya. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu kwa yale aliyotuamuru. Tunajifunza kwa Yesu kwa yale aliyotuamuru tuoe, ndio maana tunaoa. Lakini kwa sababu ni Mungu haoi. Nafikiri kwa sababu mwenye kuelewa ameelewa hapo. Mwana maneno haya. Kwa hiyo bwana Mazinge, jibu la msingi kwamba Yesu sababu ni Mungu haoi, ila Mungu amesema tuoe, tuoe mke mmoja. Hii ni jibu la msingi la bwana Mazinge.
Si nilikwambieni? Nilikwambieni tulia muone mazingaombwe hapa. Anakuja kufanya mazingaombwe mbele yenu. Niliuliza, mnakubali Yesu kabatizwa? Walisemaje? Ndio. Nikauliza waliobatizwa wanyoshe mikono, wakanyoosha. Kwamba Mungu kabatizwa na wao wamefanyeje? Nikauliza, Mungu wenu wa kuoa, kwa nini nyinyi mnaoa? Si ndio swali nilouliza hapa? Yule mtoto anakuja hapa anasema Yesu hakuoa kwa sababu yeye Mungu. Haya, 2:21 Luka. Narudi kwenye swali la ziada.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Naam. Naam. Unaona, Yesu katairiwa. Tunajua kila aliyotahiriwa kama anataka kuoa inabidi aoe ili ashughulikie kile kitu alichopewa. Sasa Yesu Mungu hiki alichopewa alifanyia kazi gani? Swali langu 11:29 Mathayo, soma.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. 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 Wakristo wote mnatakiwa mjifunze kwa Yesu. Yesu kabatizwa, Wakristo mmebatizwa. So, Yesu hakuoa, kwa nini ninyi mnaoa? Ndio swali liko hapo.
Naam, wa Kristo, haleluya. Haleluya. Unajua mwanafunzi wangu maskini ya Mungu, wewe ungeelewa majibu, ungefanya kazi majibu ndio kujibu. Ungetoa andiko kwamba Yesu sio Mungu, hapa ndo watu wangekuelewa. Yaani wewe ungetoa andiko Yesu sio Mungu, kwa sababu Mungu haoi. Na Yesu mwana ni Mungu. Sasa Mungu haoi vipi kama ni Mungu? Wanaelewa sababu? Wakristo haleluya.
Amen.
Wanaelewa Waislamu. Nimesema hivi kwamba yeye ni Mungu na Mungu haoi kwa sababu ni Mungu. Wewe ungetoa andiko kwamba hapana, Yesu sio Mungu, lazima aoe au ngona kizuri. Sasa kuambia nini hapa? Sasa ni hivi, unajua huyu kafuata Mungu wake ala. Labda kitu kimoja kwamba Mungu siku zote huamuru yale anataka mwenyewe. Hasa ametuamuru tuoe, tuoe mke mmoja. Mungu ni nani? Mungu ni Yesu. Wewe uko na kizuri kutoa andiko kwenye Biblia, hapana, Yesu sio Mungu, ndio maana lazima aoe. Rudia Tito 2:13, rudia.
Tito
2:13, rudia.
2:13.
Huyu Yesu ni nani?
Nitasoma katika jina la Yesu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Huyu Yesu ni nani? Ndiyo. Nani huyo? Na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Mungu haoi. Ila unaoa wanadamu ndio sisi tunaoa. Mungu yeye haoi. No, ambazo tuoe. Nani nimekupa? Wapi bwana unasema wapi? Labda swala la ubatizo, ubaya umemshangaza. Unajua huyu anashinda kuelewa kitu kimoja. Kwamba Yesu yeye ni mwalimu vile vile. Na yeye anafundisha watu kwa matendo na maneno. Kwa hiyo anafundisha watu kwa maneno matendo. Sasa Yesu asingebatizwa ngoje wapi Yesu hajabatizwa? Kwa hiyo kwa sababu ni Mungu, ndio kama Mungu yeye haoi, ila Mungu sio watu waoe. Yeye vipi? Ni wivu. Ni mna wivu. Kwa hiyo Yesu hakuoa kwa vile yeye ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na Mungu siku zote wafanyaje? Haoi. Ni vipi?